The Storybook.
Kijana Steven Biko alikuwa ni mwiba mchungu miongoni mwa mabepari, wakoloni wa kizungu waliokuwa wabaguzi wa rangi na waliowanyanyasa watu weusi ambao ndio wazawa wa Afrika ya Kusini. Steven Biko aliyehubiri vyema kampeni yake ya Black Consciousness iliyowapa Waafrika kujitambua na kuamka kifikra na kukataa unyonge. Basi wale madhalimu makaburu hawakufikiri ila kwenye ubaya juu ya Steven Biko, na hivyo kati ya Agosti 1975 na Septemba 1977 Steven Biko alikamatwa na kutupwa rumande mara 4, huku mara zote hizo askari wa kikaburu wakimfanyia mahojiano mazito. Dhamira ya mahojiano hayo ilikuwa ni kufifisha jitihada zake za kumkomboa mtu mweusi wa Afrika ya Kusini. Serikali ya kikoloni ikadhani pia itakuwa ni rahisi kwao kumtia uoga na kumfanya aache harakati zake za ukombozi. Serikali ya makaburu ya Afrika ya Kusini iliyafanya haya chini ya sheria ya kupambana na ugaidi, yaani eti enzi hizo makaburu, yaani wale wazungu walowezi waliokuja kuikoloni Afrika ya Kusini, waliamua kuwaita kina Steven Biko ni magaidi, watu waliojitoa kutetea utu, haki na usawa kwa mtu mweusi. Walivikwa kilemba cha ugaidi na wakawekewa sheria za kupambana nao. Kwa hivyo mara hizo nne Steven Biko alivyokuwa akiitwa kwa ajili ya mahojiano iliambatana na vitisho na purukushani nyingi za kuhakikisha zinamtia uoga na kufifiza juhudi zake. Agosti 21 mwaka 1977, Steven Biko alikamatwa na kushikiliwa na polisi wa usalama huko Port Elizabeth iliyoko ncha ya kusini mwa Afrika ya Kusini. Mwezi mmoja baadaye tangu kukamatwa kwake, ilikuwa ni Septemba 11 mwaka 1977, Steven Biko alipatikana akiwa mtupu bila ya nguo, huku amefungwa minyororo. Alikuwa hoi taabani, ametupwa maili kadhaa nje ya mji wa Pretoria. Steven Biko alikufa siku iliyofuata, Septemba 12 mwaka 1977, chanzo cha kifo ikiwa ni damu kuvujia kwenye ubongo wake, kwa maana mwili wake wakati unaokotwa ulikuwa umejaa majeraha mabaya ya kupigwa hasa kichwani. Matokeo ya uchunguzi yalionyesha kuwa kifo chake kilisababishwa na majeraha aliyoyapata kipindi yuko chini ya ulinzi wa polisi. Serikali ya kikaburu ikawacheza shere wana Afrika ya Kusini. Eti maafisa wa polisi ambao walikuwa wamemshikilia Steven Biko walihojiwa ni nini kilitokea kwa Biko. Lakini baada ya hapo kilichotokea ikawa ni kichekesho juu ya hatma ya maafisa hao makatili waliotekeleza unyama uliosababisha kifo cha Steven Biko.
The Storybook.
Ikawa Jumatano ya Septemba 14 mwaka 1977, ripoti ya Rand Daily Mail ilisomeka: Bwana Steven Biko, kiongozi mweusi mwenye umri wa miaka 30 anayejulikana kama mwanzilishi wa Black Consciousness Movement huko Afrika Kusini, alikufa akiwa kizuizini Jumatatu. Bwana Biko, rais wa heshima wa ukombozi wa watu weusi na baba wa watoto wawili wadogo, ndiye mtu wa 20 kufa chini ya ulinzi wa polisi katika kipindi cha miezi 18. Kwa ufupi, ripoti hiyo inaashiria polisi waliwaua walio wengi miongoni mwa wale waliojitokeza kupambania haki na usawa wa mtu mweusi. Ripoti hiyo ilinukuu taarifa ya waziri wa sheria Jimmy Kruger, ambapo waziri huyo aliwasilisha toleo la tamko la serikali juu ya kifo cha Steven Biko, akisema kwamba chanzo cha kifo cha Steven Biko ni kuwa alifanya mgomo wa kula kwa siku 5 tangu Septemba 5 ya mwaka wa 1977. Steven Biko akiwa kizuizini, eti wanadai alikataa kula na hivyo hiko ndio kilikuwa chanzo cha kifo chake. Septemba 14 mwaka 1977, ikiwa ni siku mbili tangu kifo cha Steven Biko, waziri wa sheria Kruger alihutubia bunge la National Party na huko akatoa kauli za kejeli akisema, sifurahii, lakini pia sina pole kwa Bwana Biko, inaniacha baridi tu, siwezi kusema chochote. Mtu yeyote anayekufa lazima pia nijutie, mwisho wa kumnukuu. Lakini mwisho wa kauli yake hiyo kukawa na kicheko, kicheko cha kuashiria furaha kwa kuuawa kwa Steven Biko, na ni kicheko cha kuwacheka kwa dharau jamii ya watu weusi. Donald Woods alikuwa ni mwandishi wa habari, mhariri wa gazeti la Daily Dispatch na mwanaharakati wa kupambana na ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Huyu alikuwa ni miongoni mwa waliokataa wazi uongo wa serikali juu ya kifo cha Steven Biko. Na huyu Donald Woods alikuwa ni miongoni mwa maswahiba wakubwa wa Steven Biko. Kwa hivyo kifo cha Steven Biko kilimgusa katika namna ya peke yake. Donald Woods akaandaa na kuchapisha ufafanuzi wake juu ya kifo cha Steven Biko. Kulingana na Donald Woods, alisema siku moja baada ya kifo cha Steven Biko, Waziri Kruger alidokeza kwamba Steven Biko alikuwa amekufa kwa mgomo wa njaa, lakini nilijua hii haiwezi kuwa kweli kwa sababu Steven Biko aliwahi kusema kwamba hatawahi kuchukua au kuhatarisha maisha yake akiwa kizuizini, na kwamba ikiwa angekufa gerezani na ikadaiwa kuwa alikuwa amejinyonga au kufa kwa njaa kutokana na kugoma kula au kukata mikono yake, itakuwa si kweli. Basi kwa kauli hii aliyowahi kuisema Steven Biko, nilijua inachosema serikali ni uongo mtupu. Steven Biko hakujiua mwenyewe. Tangu kifo cha Steven Biko chini ya polisi, mwanaharakati wa usawa na haki Donald Woods alikuwa mstari wa mbele katika kampeni ya kupata ukweli juu ya kifo cha Steven Biko. Donald Woods akaweka wazi ya kuwa mara ya kwanza polisi walidai kuwa Steven Biko amekufa kwa mgomo wa kula, lakini uchunguzi ulionyesha kwamba alikufa kutokana na majeraha ya ubongo aliyoyapata wakati anashikiliwa na polisi, na kwamba ripoti ya Donald Woods ikasema Steven Biko aliokotwa akiwa mtupu na amefungwa minyororo. Hii inaashiria aliteswa sana kwa muda mrefu kabla ya kifo chake. Hivyo kisa kinachoaminika kuwa ndio ukweli kinasema Agosti 21 mwaka wa 1977, Steven Biko alikamatwa na polisi wa usalama wa mashariki mwa Cape na akaenda kusulubiwa kwenye seli za polisi huko Walmer. Kwanza kwa siku kadhaa alichukuliwa kwa ajili ya kuhojiwa katika makao makuu ya polisi wa usalama. Kwa kipindi hiko chote akiwa amekamatwa na polisi, alikuwa akipigwa sana, na kipigo hiko ndiyo inaaminika kilisababisha majeraha makubwa kichwani mwake yaliyosababisha mpaka damu kuvujia kwenye ubongo na hatimaye kifo chake. Inasimuliwa Steven Biko akiwa ndani ya selo za makaburu walimpa mateso mengi makali, ikiwemo kumfunga na minyororo katika kidirisha cha chuma kwa muda wa siku nzima au hata zaidi, na akabaki hapo amesimama, na mara nyingi wakawa wakiingia kumhoji huku wakimpiga mno kama mwizi. Na yawezekana basi hata hilo walilolisema ya kwamba aligoma kula, yawezekana ni wao kwa asilimia kubwa kabisa walimnyima chakula kwa muda wote waliomfunga hapo kumtesa, huku wakimhoji atoe siri za harakati zake. Na siku ya Septemba 11 ya mwaka 1977, polisi walimfunga Steven Biko nyuma ya gari aina ya Land Rover akiwa hana nguo hata moja, na kisha wakaendesha gari hiyo na kumburuza kwa umbali mrefu wa kilomita kadhaa. Huo ulikuwa ni udhalilishaji wa aina yake, lakini pia mbaya zaidi, yalikuwa ni mateso makubwa mno yaliyosababisha maumivu makali kwa Steven Biko, maumivu yaliyotosha kabisa kuing'oa roho yake. Na huo ndio ukweli unaosimuliwa na watu mbalimbali ikiwemo Donald Woods na mwandishi wa habari mwingine, kiongozi wa kisiasa wa sasa.